Biblia inasema pasipo mashauri taifa huangamia ama huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu tumejaribu kutoa mashauri mengi, mashauri kadha wa kadha, kwa sababu hatutaki taifa letu lianguke.
Ni kweli mama. Amen.
Taifa likiwa lote ni la mazombi, wasiowaza, wasiofikiri, hilo sio taifa.
Ni kweli.
Litadharaulika, tena watadharaulika kuanzia viongozi waliopo mpaka watu wake, mpaka ila ardhi wataipenda kwa sababu yenyewe inastawisha kila kitu, ni kama Eden, ila pia inaweza ikalaaniwa kwa sababu watu wanakuwa hawajitambui.
Lakini inaweza ikalaaniwa pia.
Amen.
Hiyo Mithali 11 ngapi hiyo? 11:7.
11:14.
11:14. 11:14. Umeifungua?
Ndio.
Isome tuone.
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
Achana na hiyo kwanza. Soma Mithali 11:14.
11:14.
Yaani Mithali 11:14. Kwa hiyo watu wa Mungu, nilikuwa naangalia hapa taarifa ya habari inasema Makonda sijui ametolewa kwenye ngazi yake. Makonda angewabeba kiujumla. Ila sasa siko kwa Makonda.
11:14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri
Ndio.
Kuja.
huja wokovu.
Wokovu.
Asante.
Kwa wingi wa washauri huja wokovu. Lakini asilimia kubwa watu mnakataa mashauri ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anaonekana ni shetani kwa sababu anawakosoa, anaonekana ni jini kwa sababu anawakosoa, na ndio maana unakuta lazima afungwe, apate madhara, apate sijui hiki na hiki, aishi kwa ugumu, kwa sababu nataka waovu kwa waovu mtawale.
Aishi kwa ugumu.
Nilisema siku moja nikasema waovu kwa waovu hawawezi kutawala pamoja, kwa sababu kila mmoja pia atatamani ile nafasi aliyoko mwingine aingie yeye.
Ya juu.
Ehe, sasa muovu kwa muovu ndo mtauana, mtazidisha.
Amen.
Ninachokizungumza hapa nasema hivi, kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Amen.
Ikiwa mtaweza kupangana vizuri, Tanzania yetu itakwenda vizuri. Sisi tunaongea kama watumishi wa Mungu ambao tumeokolewa na Mungu na tukatumwa kulingana na kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10.
Ndiyo. Amen.
Ukisoma kitabu hicho alichofungua dada hapo, Yeremia hiyo fungua hiyo ulio kunaitaka kuisoma. Hiyo inazungumza kwamba hawa watu ndio mnawapokea kirahisi kabisa hawa kwa sababu wanawadanganya. Ehe.
Yeremia 14:14.
Ndio.
Sawa.
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Asante.
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havita, wanasema upanga na njaa hazitaingia katika nchi hii.
Ehe. Ndio. Eh. Mm. Mm. Havitakuwepo hao.
Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa.
Unasikia anasema hivi kwamba manabii mnaowapokea ni hao wanaowaambia kutakuwa na neema, amani itakuwepo nyingi
Asante.
Huu ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa baraka nyingi.
tu. Ehe. Ndio, ndio.
Viongozi wetu Mungu atawabariki, wana neema nyingi, wamechaguliwa na Mungu, maneno yao yani ndio baraka ya taifa.
Ehe. Ni kuwaombea tu.
Natakiwa tuwaombee sana.
Ehe. Wakati tunatakiwa tuongee, tukosoe wapi mnakwama ili muweze kuboreka.
Ndiyo.
Inakuwa changamoto sasa. Ukishasema mambo kama haya unaonekana mbaya, wanapokea kama hawa wanaofanya uaguzi. Biblia inasema wanafanya uaguzi,
Ndiyo.
Wanafanya uganga wa kienyeji kabisa.
uganga wa kienyeji, na Mungu hajawatuma, ila wao wanasema Mungu ameniambia.
Na Mungu hajawatuma. Mungu asema.
Na
Utakuwa mtu mkubwa sana.
Neno la Bwana linasema.
Hakuambii urekebishe wapi unapokosea, anakuambia utakuwa mtu mkubwa sana.
Ah ah. Yaani hii katika
Yaani kwenye hili unapita, Bwana amenionyesha hakuna wa kukupinga,
utakuwa kwenye viwango vingine.
ehe.
yaani hakuna anayeweza kusimama nafasi. I say,
Na tunavyopenda kusikiliza maneno ya uongo sasa. Hata ukisoma hivyo Yeremia,
Yanafariji, yanatia moyo.
unatoa sadaka hata kama hukutaka.
hata ukisoma Yeremia 8 hiyo nayo inazungumza watu wangu Wanapokea vitu vya uongo visivyoweza kuwafaidia kitu.
Asilimia kubwa ndivyo mwanadamu alivyo kwa sasa. Anapenda maneno, yani apate maneno ya faraja.
Ndiyo.
Ehe.
Hataki kuambiwa ukweli, hata kama na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hapa anaenda kufa, lakini anataka apate neno la faraja litakalomwambia hapana, yaani wewe hapo sema sitakufa nitaishi, lakini ndani moyo wake unamshuhudia kwamba hiki unachokifanya kinakuua, sio sahihi,
Ndiyo. Mtiatia moyo, sitakufa bali nitaishi, siyo chema. Ndiyo. Amina.
Takiwa uambie kosa lako ni nini,
ya ili urekebishe, upone, uishi.
Ndiyo.
hata kama utakufa ufe katika njia gani? Kwa sababu kama wote kushuka tutashuka, na ndio maana hata wenye fedha wanashuka, yani hata maskini anashuka.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Kama wote kushuka tutashuka, lakini unashuka kwa staili gani?
Ndiyo.
Unashuka ukiwa na roho gani?
Jamani.
Unashuka ukiwa na roho mbaya au ukiwaje? Una kisasi kwenye moyo au ikoje? Sisi kama watu wa Mungu ni lazima tusimame kwa nafasi yetu ili kukemea nchi yetu isije
Ndiyo. Amen.
Sio kuombea.
ikaingia kwenye madhara.
Unajua uwaga viongozi wana tabia ya kuita watumishi wa Mungu wakati wa tukio fulani waende kuomba kwa ajili ya lile tukio, lakini mimi nadhani ilitakiwa watumishi wa Mungu kweli kweli walitakiwa wawe wanaitwa kwa ajili ya kukemea pale mambo yanapokuwa hayaendi sawa, sio kuombea tu.
Ni kweli sana. Ndiyo. Ndiyo.
Tunapangana jamani, kosa liko moja, mbili,
Mbili.
Mbili, tatu.
tatu, tatizo ni hili hapa, inatakiwa mjirekebishe hivi, inatakiwa mpangwe na viongozi wa dini, alafu baada ya hapo ndo tunaenda kwenye maombi sasa,
Yeah. Sio
Amina.
kwamba Mungu asaidie wakasimamie haya.
tena sio viongozi wa dini waliosomwa hapa, sio hao waliosomwa hapa.
Wale wa kuwafariji.
Kwani ni kitabu gani ulichosoma hicho?
Waaguzi hao waaguzi.
Hicho cha
Yeremia 14:14, Yeremia 14:14,
Umesoma Yeremia 11:11. 11:14.
14:14.
alafu Mithali 14:11,
Yeah.
Asante.
11, 14.
Asante.
Aya, ndio vitabu tulivyosoma. Hatutaki wachungaji wa staili hiyo. Na wachungaji wengine utawakuta wako Isaya 56 mstari wa 10. Hawa ni mbwa bubu, tena ni mbwa wasioweza kubweka.
Ndiyo.
Na hawa ni wachungaji wasioweza kulifahamu neno.
Mchungaji wa mshahara.
Ndiyo.
Usema njoo kesho itakuwa kama leo, itakuwa kama leo. Njoo tule, tutasherekea tena.
Tutasherekea tena
Sasa ukiangalia wachungaji hao ndio wanaopokelewa sana, kwa sababu binadamu anataka uongo, anataka unafiki, anataka umpake vya uongo uongo, wakati inatakiwa mtu aambiwe ukweli.
Ndiyo.
Nimesikia kuna mtu mmoja pia nikasema watu wanatumia nguvu kubwa sana kumwangusha mtu wa Mungu. Nikasikia kwamba kuna kakipande wamekakata ka mzee Mbarikiwa ambako alikuwa anazungumzia kuhusu tunda la katikati.
Sawa.
Sasa kakakata ambako hakaeleweki, kakata kale karusha, alafu kasema nilikuwa nakuamini sana, kumbe kwa hili haufai kabisa.
Oh.
Kuna mtu akamjibu kamwambia, kanitumia ujumbe kaniambia, mimi nimemjibu, nimesema kumbe we Yuda, mimi nimeshasikiliza klipu yote, we umekata haka kadogo ili uweze kumchafua huyu mtu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, sisi ni kweli duniani tunapita, hatutakuwepo, hakuna utakayebaki milele, ila nitaishi milele.
Ndiyo. Kabisa.
Yani sitakuwepo, ila nitaishi milele.
Ndiyo.
Ila wewe
ukiwa na matendo mema.
Matendo yangu. Ndiyo.
ila wewe
Na hakuna ambaye hatakufa.
Ukiwa na matendo mabaya unapita, yani utafikiri yani mavi yale ambayo unajua, yani mtu akinya hapo
Ni muda tunatofautiana tu.
mbwa
yatakauka, yatapotea na kunuka, yataacha, hayatanuka kama vile, harufu yake itakuwa kama vile mwanzo. Hicho ndo kifo cha mtu asiyemcha Mungu, mtu ambaye anafanya mabaya.
Yeah.
Lakini ukiwa ni mtu wa matendo mema, matendo yako yataishi hata kama utakufa. Wote tunakufa, tukatai, ila kuna wakati matendo ya mtu yanaishi.
Ni kweli, ni kweli. Ameni.
Ya, unaishi siku zote. Kwani akina nani hao Sankara tunaosema akina Sankara?
Akina Thomas Sankara,
Thomas Sankara.
Akina Nyerere tunaosema akina Nyerere.
Na wote hawapo.
Kwani akina askofu nani huyo?
hatusikii nani Kulola.
Askofu Kulola.
Hayupo mama.
Si hayupo lakini anaishi.
Lakini wangapi wamekufa, wengine tumesahau tena, wengine wamekufa hata nyuma yao, lakini
Maaskofu wengi.
Yeah.
unakuta tunasahau kama walikuwepo au tunasahau kama wamekufa, hata wakati wapo hatukujua kama wapo. Kwa nini?
Ni kweli.
Kazi zao tulikuwa hatuzioni,
Ni kweli.
Yeah.
lakini kazi, ukiwa na kazi nyingi, kazi zitakufanya uwe imara, hata kama utakufa jina lako litakuwa imara.
Amina. Zitabaki. Ndiyo.
Lakini nje na hapo ukifa, Utakusahau.
Alafu sisi kumbe ndo marafiki wa kweli, kwa sababu Biblia imeandika kwamba chuma unaochuma ndivyo mtu anaovyo Kumbe mtu anayekupenda hata anza kuona mama, mimi hujawahi kuniambia nywele sijachana ukaniombea, unanichana sema wewe mtumishi chana vizuri Ah, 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 uniombee.
uso wa rafiki yake. Chana nywele, sio nikuombee.
Baba, katika jina la Yesu mpe roho ya kibali akakubariki.
Tengeneza nywele zake sifa zijatengenezeka vizuri.
Mpe muonekano mzuri.
Hapa Kachane nywele.
Sasa unatakiwa uambie tu kachane nywele, ndugu yangu.
Tena muda mwingine sio anakwambia kachane, anakuchana, wanachana hivi, ndo wanachana hivi. Kwa hiyo kumbe wewe ndo unakuwa rafiki mzuri, sio anasema we ngoja nikakuombee Mungu akusaidie, akuonyeshe namna ya ulimwengu aliojua namna ya kubana nywele vizuri.
Mungu akupe muonekano mzuri.
Kumbe
Hey, hai. Sisi ya kwetu ni hayo tu.
Asante. Amina.